Na mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Pokot Magharibi ambapo aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Profesa John Lonyangapuo amependekeza kuajiriwa kwa askari wa kitaifa wa polisi almaarufu NPR kama masharti ya kudumu. Lonyangapuo anasema licha ya askari hao kufanya kazi ya kuridhisha, wanahitaji kulipwa vizuri ili wasiweze kuathiriwa au kushiriki na wahalifu. Mkuu huyo wa zamani wa kaunti hiyo ya Pokot Magharibi amesema kwamba suluhu la pekee linafaa kuwa kuwasajili katika vikosi vya Kenya kama vile polisi ili askari hao wasiendelee kuishi katika maisha ya uchochole.
Kuna solutions mingi wameprescribe. Hata mimi ndio nilikuwa wakati nilikuwa Senate nilisema hii watu wanaitwa NPR wenye tunampa hawa bunduki, unapeanaje silaha kwa mtu mwenye hajakula kiapo? Nikapush mpaka government ikakubali waitwe National Police Reservice. Zamani walikuwa wanaitwa Kenya Police Reservice, KPR. Now we brought them na wakakubaliwa wapewe pesa kidogo, 15,000, wengine 20 kwa mwezi. Why? So that mtu anapokaa na hii ajue ninalipwa kubeba hiki kitu. Umpe mtu tu silaha na hakuna kitu anakula, na hiyo kitu ni tabu, unaweza kutumia vibaya. Hiyo ni kama kuheal ile small healing problem, una heal tu kutuliza, lakini the outright solution ni moja tu. Kama unapenda kazi ya NPR kabisa, unapenda, can you recruit those guys permanently, wawe confirmed, wawe askari ya Kenya, waingie wawe police, wachana reservist, wawe police mchana na usiku. Nani alisema lazima uwe na certificate ya form 4 na university ndio uwe ubebe bunduki? Yule mtu anajua mpaka na ulinzi ya kona ya Kenya ni mtu ya pale. Watu ya Lokichokio wao wamekunywa maji ya pale, wanajua hewa ya huko, wakiwa recruited kama askari na maneighbors yao pale, hapo itaingia. Watu ya Kacheliba wakiwa recruited wanaelewa hiyo makona yote we train. So final utaenda round, but the ultimate solution ni hiyo. Kama unapenda kazi ya hiyo watu, upgrade them, train them, na mpa hawa wanakula kiapo vizuri, wanalinda watu wetu.